Na kuelewa kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo tutasoma katika kitabu cha Matthew chapter number 17 verse 5. The book of Matthew chapter number 17 verse 5. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikizeni yeye. Wacha nitarudia. Matthew 17 verse 5. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa, mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikizeni yeye. Sasa basi, ni wakati ambapo Yesu alikuwa anahubiri na kufundisha. Wakati ambapo Yesu alikuwa anahubiri na kufundisha, ikafikia wakati Mungu akaamua kumtambulisha Yesu kupitia kwa lile wingu, na akasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikizeni yeye. Maana mambo ambayo alikuwa akitufunza yalikuwa ni mambo ya kimungu. Mavazi ambayo alikuwa akivaa ilikuwa ni mavazi ya kiungu. Tabia zenye ambazo alikuwa nazo ilikuwa ni tabia za kimungu. Ndio maana Mungu akaja mfano wa lile wingu, akaja katika ile wingu kukatokea sauti likasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikizeni yeye. Sasa basi, sisi kama Wakristo tunajiita Wakristo, sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo, je, tunatambulishwa namna gani? Kwa sababu huenda tunajiita sisi Wakristo, lakini tabia zetu hatutambulikani kuwa sisi ni Wakristo. Maneno yetu, maongezi yetu hayatutambulishi kuwa sisi ni Wakristo. Maana tunayoongea ni utofauti ya vile Biblia inasema. Tunavovaa ni tofauti na vile Biblia inavyotuelekeza. Sasa basi, wewe ama mimi ninatambulika namna gani? Ushawahi ona mtu ameenda mahali hata bila introduction, mtu akaanza kusema yule jamaa anakaa kama askari. Hujawaambia wewe ni nani, lakini venye uko ama venye umejieka. Mwingine anaenda mahali venye amejieka, anaambia yule venye amevaa anakaa kama kahaba. Yesu kupitia mafunzo yake, kupitia venye ambavyo alikuwa anafunza wanafunzi na mikutano na matembezi yake na kila kitu chenye ambacho alikuwa anakiongea, Mungu akashuka, sauti ikatoka katika lile wingu likasema, huyu ndiyo mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikizeni yeye. Wewe sasa na mimi tunatambulishwa namna gani katika Ukristo wetu? Je, mavazi yetu tunayovaa Yanatutambulisha kuwa sisi ni Wakristo? Maongezi ambayo tunaongea, maana Yesu Mungu alimtambulisha kwa dunia akasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikizeni yeye. Wacha tusome the book of Matthew again, chapter number 3 verse 17. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nipendezwaye naye. Sasa basi, hiyo wakati Mungu pia akamtambulisha akasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikizeni yeye. Ndugu, hizi tabia zetu zenye ambazo tunazifanya ama zile tabia zenye ambazo tuko nazo ama haya mavazi yenye ambayo tuko nayo yanatutambulisha namna gani? Kwa sababu chenye unaongea ama venye unatembea. Wacha tuone ile wakati Petro alipomkana Yesu mara tatu, kukatokea mama akamwambia, hata kutembea kwako Petro inaonekana kuwa wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Si eti kumbe maongezi yetu ama maongezi yako yanaweza yakakutambulisha kuwa wewe ni nani. Katika kuongea kwako kunaweza kukakutambulisha wewe ni nani. Alipokuwa anaondoka akamwambia, hata kutembea kwako kunaonyesha kuwa wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Ndugu, unatembeaje? Na wewe dada, tunaongeaje ama tunavaa namna gani ama behavior zetu zinatutambulisha namna gani? Kwa sababu Yesu Kristo wakati alibatizwa kukatokea njiwa na sauti ikatoka kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Walipokuwa wamepanda mlimani, Yesu pamoja na wanafunzi wake watatu, alikuwa Petro na Mathayo na ndugu yake Yesu. Walipokuwa wamepanda kwa ile mlima, Yesu akabadilisha sauti, akabadilisha sura, ikawa sura nyeupe, ikakuwa mavazi meupe. Na pale pale wanafunzi wake wakasikia sauti ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikizeni yeye. Hiyo iko katika kitabu ya Matthew 17, ukisoma from verse 1 up to verse 5 utasoma hiyo na itakuonyesha venye Biblia iliandika. Lakini the bottom line ni unatambulikaje wewe maisha yako? Maisha yako yanakutambulisha namna gani? Mienendo yako, venye unatembea, unasema unatembea na swag, ama unaongea sijui ni kama, sisemi kuwa si Ukristo, lakini je, katika kutembea kwako ama katika maongezi yako ama katika tabia zako, je, zinakutambulisha namna gani? Zinakutambulisha kuwa wewe ni Mkristo ama wewe ni mtu mwingine? Because Mkristo anatambulika kupitia matendo yake, kupitia maneno yake, kupitia tabia zake. Huwezi kuwa Mkristo Wakati unatoka unaenda kusengenya watu, nimeanza kusema ya kuwa unaweza enda mahali hujajifanyia introduction, lakini watu wakaanza kusema, wakaanza kugusana, namuona huyo, huyo ni askari, huyo ni polisi, huyo ni mwanajeshi. Hujawaambia. Kwa sababu gani? Aidha kutembea kwako, aidha maongezi yako, aidha mavazi yako. Sasa basi, tukue ndani ya Kristo Yesu, tukue ndani yake, tumkubali Yesu Kristo, ili tukimkubali hata kutembea kwetu kutakuwa kama kule kwa Petro venye aliambiwa, Petro, unamkataa yule Yesu, lakini hata kuongea kwako ama hata kutembea kwako kunaonekana wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Sasa wewe na mimi ambao tunasema sisi ni Wakristo, ambao tumemkubali Yesu Kristo, leo hii wacha tubadilishe mienendo yetu ili tukue barua ya kusomeka vizuri ya kuwa unamuona Chimera ama unamuona James ama unamuona Ann ama unamuona Esther, ya kuwa yule anakaa ni Mkristo, yule anakaa ni, kwa sababu tabia ndo zitakusema wewe ni nani. Tabia zako zitakusema. Ukiwa na tabia za Ukristo bila hata kujitangaza kuwa mimi ni Mkristo, kama venye watu huwa wanaenda wanasema mimi ni mwombaji, mimi nina, anajitangaza tu yeye mwenyewe, lakini hujaambiwa kuwa na kurufaa kwa mtu fulani, yeye ni daktari mzuri sana. Umekuwa referred kwa sababu unatambulika kwa huduma zako. Wacha wale watu wa kujitambulisha wao wenyewe. Yesu Mungu alishuka na katika lile wingu kukatokea sauti ya kuwa huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikizeni yeye. Sasa basi, katika kila tunavyoongea, kila tunavyotembea, whom do you resemble? Unatembea kama nani? Je, maongezi yako unatambulisha nani? Kwa sababu maongezi ya Mkristo yanajulikana, kutembea kwa Mkristo pia kunajulikana. Petro, tujifunze kutoka kwa Petro. Petro aliambiwa hata kutembea kwako wewe, akawa anawajibu kuwajibu akasema hata kunena kwako, maongezi yako wewe Petro yanakuwa kama Yesu. Wewe na mimi tunavyoongea ama tunavyovaa. Mwingine, sorry to say this, but most of see all of them, but madada zetu wengine wanavaa vimini wakienda kanisani, like wanapeleka, sisemi kwa ubaya, mtanisamehe, lakini katika hayo mavazi yako mapaja yote yako nje, kila kitu, yani mpaka ni kambe unatembea uchi. Now whom do you resemble? Wengine tunaenda kanisani sisi kama wanaume tunavaa nguo zimekatwa katwa miguu yote hii, wengine tumetoboa vipuli. Mwanaume mzima unatoboa vipuli kwa masikio yako, unajitambulisha kama nani? Je, wewe ni Mkristo? Katika utatambulika kwa matendo, maongezi na hata kutembea kwako. Hizo vitu hizo ndizo zitakutambulisha kama wewe ni Mkristo ama ni nani. Unapata ndugu amejitoboa kila mahali, Unapata dada amevaa nguo zenye zinamdisplay uchi wake ama mwili wake. Biblia inasema hata kutembea kwa Petro kulimtambulisha, hata maongezi yake. Je, unaongeaje? Yaani ninaongeaje mimi ama wewe unaongeaje ndio ijulikane kuwa wewe ama mimi tu wa Kristo? Sasa basi tumkubali Yesu Kristo ili kile tunachoongea ama kile tunachovaa ama kile tunachotenda kiwe kinaonyesha uungu ama kinatutambulisha kuwa sisi ni Wakristo. Narudia tena, unaweza ona mtu noka wewe mwenyewe hata bila yeye kukwambia mimi ninafanya kazi fulani ama idara fulani, wewe mwenyewe ukasema huyu anakaa ni kama mtu fulani. Kwa sababu gani? Venye amejieka. Sasa huu Kristo pia ukijieka state fulani utajulikana huyu ni Mkristo. Na juu yule Petro pengine angekuwa matembezi yake ama maongezi yake yako tofauti, hata angeambiwa huyu hata si Mkristo, huyu hata achana naye. Lakini kwa sababu yeye alimkana Yesu na akaambiwa pia hata venye ambavyo unaongea, hata venye unatembea pia unaongea kama Yesu na unatembea kama Yesu. Sasa basi tuangalie venye ambavyo tunatembea huko nje kulinda Ukristo wetu. Tuangalie venye ambavyo tunaongea, venye tunavyotembea, venye tunavyovaa kulinda Ukristo wetu. Tumkubali Yesu Kristo tu ili tutambulike kama Wakristo, tuvae kama Wakristo na tuongee kama Wakristo. Because most of us tumeokoka tu jina, lakini maneno yetu yanakuwa yani afadhali ya yule mlevi. Tubadilike, tubadilike. Wacha tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tuko mbele zako tena masaa haya. Tunashukuru Mungu kwa kila kitu. Baba, neno lako limepita katika mioyo yetu, wacha likae ndani yetu ili likaweze kutuongoza katika maisha yetu ya kila siku Baba, tukaweze kubadilika hata katika kuongea kwetu, katika mavazi yetu, katika kila kitu chetu ambacho tunachokifanya, ili kikawe kinakutambulisha wewe Yesu Kristo katika maisha yetu. Tupe mema, tupe uzima, tupe afya yako. Walio wagonjwa, tunanyosha mkono wako wa uponyaji ukapate kuwaponya kutokana na kila maradhi, yakapate kushindwa katika jina la Yesu. Wanaotafuta kazi, Mungu awabariki na